Logic, umeandika ngoma za wasanii kibao kutoka Bongo. Kwa mtu ambaye hafahamu, unaweza kuwataja wasanii gani ambao umewaandikia ngoma na ngoma hizo zinaitwaje?
Baadhi ya wasanii ambao nimefanya nao kazi ni kama Official Nandy, Malkia Karen, pia nimefanya kazi na Maua Sama, Mwasiti, Ommy Dimpoz, na ngoma ambazo nimeandika ni Washa Malkia Karen, Lawama Malkia Karen, Shada kuja kwa nani nimemwandikia Kiza Kinene, ameimba na Sauti Sol, nimeandika Leo Leo, ameimba na Koffi Olomide, nimemwandikia na Nusu. Kuna wimbo pia nimeandika unaitwa Kongoro. Pia kuna wimbo ambao nimemwandikia Nandy unaitwa Yuda, na EP yake nzima ya Wanibariki pia mimi ndo nimeandika. Mwasiti nimemwandikia wimbo unaitwa Karibu Gengeni. Ommy Dimpoz nimehusika kuandika wimbo wake ambaye ameimba yeye na Nandy unaitwa Kata. Pia Maua Sama nimemwandikia wimbo unaitwa Niteke. Hizo ndo ngoma ambazo nimeweza kuzifanya.
Zimebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Zimebadilisha maisha yangu sio kipesa, lakini vimenipa urahisi wa vitu vingine. Kwa mfano sasa hivi naweza nikamuomba mtu kitu, nikimwambia mimi ni Logic ananisaidia kwa wepesi kuliko zamani. Yeah.
Na kwa nini hujasema kifedha? Kwa nini?
Kifedha sio kihivyo, kwa sababu kwamba ati muziki unafanya kifedha, kwa sababu muziki tunavyofanya sisi na wasanii ni kwamba msanii anapokupa we pesa ni kwamba ndio mmemalizana, kwamba amekupatia pesa mmemalizana kwa staili hiyo, lakini yeye anazidi kuingiza pesa kila siku ngoma inavyozidi kulia, kwa sababu sasa hivi muziki unaingiza hela kwenye sehemu nyingi, kuna platform nyingi za kuingiza pesa. Kwa mfano msanii kakupa 500,000, 500,000 unatumia siku ngapi? Leo leo inaisha, lakini anaingiza hela siku ngapi? Ya, ndio hivyo, ndio maana kimaisha bado.
Kwamba hakuna makubaliano yoyote ya kuingiza fedha kulingana na maisha ya ngoma yalivyo kwa muda mrefu?
Kwa bongo bado, kwa bongo bado.
Nini kinazuia?
Wasanii ni wagumu sana kwenye swala la mikataba. Wanaogopa sana mikataba. Yani ukiambia mikataba kuhusu miraba kwamba tupate pesa wote inakuwa ni wazito sana.
Hiyo hali haikukatishi tamaa sasa kuandika ngoma zinakuwa kubwa, lakini wewe maisha hayabadiliki zaidi ya connection?
Hainikatisha tamaa, ila tunaitafutia mbadala wa kupata haki, kwa sababu siku zote inapotokea tatizo unatakiwa kukimbia, unatakiwa ujue namna gani unalitatua tatizo.
Na wimbo mmoja labda huwa unatumia muda gani kukamilisha kila kitu?
Aisee, ni siku nzima, kwa sababu nikikumbuka kwa mfano wimbo wa Kiza Kinene wa Nandy ni wimbo ambao ulinichukua usiku mzima. Naona nilianza kufanya kazi saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Ni vitu unajua kwa sababu gani? Unapokuwa unatengeneza wimbo, unatengeneza wimbo ambao wanaenda kusikiliza watu wengi sana. Lakini huo wimbo unatakiwa utengenezwe kwa na dakika 3 tu. Lakini katika hizo dakika 3 kuna mtu akisikiliza tu kwa dakika 3 anakuambia wimbo mbaya. Lakini kwa mwingine anakuambia wimbo mzuri. Sasa ili kuitoa ile comment ya mbaya lazima uumize sana kichwa. Lazima uumize kichwa, unaandika, ukimaliza kuandika unakaa kimya, baadaye unatoka nje unasikiliza, ukimaliza kusikiliza unaandika, unaangalia wapi nimekosea. Inachukua muda mwingi sana kuandika wimbo. Sio kawaida.
Upi uliwahi kuurudia kwamba au bwana msanii kaukata akasema turudie bwana, kuna vitu vya kurekebisha?
Nanili wimbo wa Achalizame. Achalizame nilirudia.
Sehemu gani?
Kuna kipande kilimisi pale mwanzo kuna nanili anapoanza kuimba Nandy, kuna kipande kilimisi ilibidi tukiongezee kidogo.
Na wimbo uliolipwa pesa ndefu wewe mwenyewe ukasema kweli hii pesa ndefu likunje?
Siwezi kuutaja. Ila nakumbuka nishawahi kulipwa milioni 1 kwenye wimbo kwa mara ya kwanza.
Na ilikuwa
Niliona nyingi sana, lakini kwa sababu naona ndogo ndogo, kwa sababu unakuta wimbo umepewa milioni 1 lakini mtu umeongezea milioni 200, milioni 20, milioni ngapi, yani ndogo. Lakini kwa sasa hivi naona ndogo sana. Ingawa kipindi kile mimi niliona nyingi, ingawa wimbo siwezi kuutaja. Ila kipindi kile mimi naona hii hela mbona nyingi sana hii.
Goodluck Gozbert alianza kufanya maisha kama ya kwako, kuandika Bongo Flava, kuproduce, mwisho wa siku akaacha kabisa kufanya hizo shughuli na vitu kama hivyo. Logic anaimba gospel, lakini alikuwa upande wa pili. Watu wanakuamini vipi na hii michanganyo?
Sibini nikwambie kitu. Unajua hamna mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Umenielewa? Hawa watu wanaoimba muziki wa secular ni wanadamu lakini wameumbwa na Mungu. Nafikiri hata wenyewe wakikaa siku nyingine wakikaa kwao bila kufanya hivi issue wanamkumbuka Mungu. Kikubwa ni kwamba kwa sababu tunafanya hii kazi ya muziki lakini pia tunamkumbuka Mungu kwa kumtukuza, kwa kumwimbia. Sio mbaya, mimi sioni kuna ubaya hapo. Muziki wa injili ni huduma.
Ni huduma, tunafanya huduma, tunamtukuza Mungu. Kuna vitu vingi vinatusaidia, tunakutana na watu, tunabadilisha mawazo, pia tunapata neema ya Mungu kwenye kupata riziki na vitu vingine pia.
Hivi wakati unaandika ngoma kama Kata alafu wewe ni mtumishi, tupe experience kidogo.
Inakuwaga ni ngumu kwa sababu kama ukisikiza tu wimbo wenyewe nadhani inabidi sasa uvae ubongo flavor. Umenielewa? Kusudi uweze kupata ile sound lazima uingie kwenye mziki wao wanaofanya. Lakini ukitoka hapo unapiga goti, unamuomba Mungu, anakusamehe, unatubu, unasamehe, unatubu.
Na hivi msanii anavyoandikiwa ngoma na mwandishi, yeye kazi yake kubwa inakuwa ni nini hasa kwa msanii na mwandishi anafanya vitu gani?
Msanii anapokupa kazi ya kumwandikia wimbo, ina maana yeye msanii anataka aje asikie wimbo, sio mashairi. Ina maana mimi naingia studio, nakutana na mziki ambao wanaita beat wenyewe, naandika na naimba. Kwa hiyo yeye akija anasikiza nilichokiimba mimi, yeye anaimba. Kwa hiyo mimi baadaye akimaliza kuimba sauti zangu zinatolewa, zinabaki sauti zake.
Nini kimekutoa THT?
Bado sijatoka THT, mimi nipo THT. Mimi ni mwanafamilia wa THT, sema kwa sasa hivi nipo nafanya vitu vyangu pembeni, ila THT ikinihitaji kufanya jambo lolote nafika simu moja tu.
Mara kadhaa wengi walioondoka huwa wanasema mimi bado mwanafamilia, na wewe nakusikia hivyo hivyo tena.
Mimi ni mwanafamilia kwa sababu bado kuna kazi nazifanya za THT mpaka hivi sasa.
Sasa kazi yako ya Injili ambayo umeachia inaitwaje na utaratibu ukoje wa kuja na EPs na album kuhusiana na nyimbo zako za Injili?
Wimbo wangu nilofanya sasa hivi unaitwa Simulizi, nimemshirikisha Neema Mudosa na hivi karibuni nitaachia EP. Yeah, ukitaka pia kuona wimbo wangu ingia tu YouTube channel yangu, andika Logic_TZ, utakutana na wimbo wangu. Pia Instagram natumia Logic_TZ, nadhani utapata muziki wangu vizuri.
Asante kwa time yako Logic.
Asante sana.